Bismillahi rahmani rahim. Ziko taarifa ambazo zinasambazwa na hao wenye channel inayoitwa Miladu, sijui Miladu, wanasema kuna mtu mmoja Mwarabu mmoja anapinga kwamba mwezi ulioonekanwa siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, anasema kwamba ule si mwezi. Taarifa kama inavyosema hapo chini, anasema taarifa zilizotolewa siku ya Alhamisi kuwa mwezi umeonekanwa si za kweli na ni makosa makubwa, ule ulikuwa ni uhalifu mkubwa. Mwezi haukuonekana kwa macho wala darubini, si Kuwaiti wala Moroko, hata Marekani kaskazini wala kusini. Kwa hiyo Waislamu mnaombwa radhi na mulipe siku hiyo mliofungua kimakosa. Taarifa hii si ya kweli na tutaonyesha kwamba si ya kweli. Hii video ambayo imetolewa, hii video inapatikana YouTube, pia Google inapatikana, na video hii inaonyesha kabisa ilitumwa muda mwingi tangu 2019. Sasa leo inakuja kutolewa hapa kwamba eti taarifa hii imetoka hapa juzi, wakati taarifa hii ilitolewa tangu 2019. Halafu hawa watu nao, hawa watu wa kitaifa, sijui hawa wafuata mwezi wa kitaifa, wanachukua tu hii habari wanaitia kwenye akaunti zao wanasambaza. Kwa ni watu ambao ni makadhabi na wanapenda uongo. Qur'ani haituambii hivyo, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah sema ikiwajia habari kwanza thibitisheni, antusibu qauman bijahala. Sasa nyinyi mwataka tufunge siku ya ile siku ya Ijumaa tuilipe, hali ya kuwa kumbe ilikuwa ni idi ya kisheria. Nyinyi ndio mliopata makosa kwa kufunga siku ya Idi, sio sisi tufunge. Kwa hiyo nyinyi mwatakiwa muwe makini. Huu mwezi wa kimataifa, alhamdulillah, tunamshukuru Allah, unazidi kukubalika kabisa kabisa. Ni mwezi ambao alhamdulillah sasa hivi hata watu hoja zimewaisha, watu wanataka mwezi wa kimataifa. Sasa watu wanaleta taarifa za uongo ili kuwafanya watu wasiamini taarifa zinazotolewa na mashehe wanaofuata mwezi wa kimataifa. Kwa hiyo Waislamu, hizi taarifa msizikubali, bali mjue hawa watu ni waongo na wanapenda uongo. Wa sallallahu wasallam ala nabijina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.